Kusoma Qur'an kwa mwanamke ambaye yumo kwenye siku zake kupitia simu akiwa amekamata, hili likoje?
Kimsingi wanazuoni wengi wa Kiislamu wanakubaliana kwamba mwanamke akiwa kwenye siku zake za mwezi au kwenye zile siku tunazozoea kuziita 40 kwenye damu ya uzazi, hatakiwi kufanya mambo ya ibada ya moja kwa moja kama hivyo kuswali, kusoma Qur'ani, kufunga, hatakiwi. Kimsingi wanakubaliana wanazuoni wa Kiislamu juu ya jambo hili, lakini ziko baadhi ya dharura walizozielezea zinazoweza kumruhusu mwanamke kusoma Qur'ani akiwa katika kipindi kama hicho. Baadhi ya dharura nitataja mifano yake. Moja, mwalimu wa Qur'ani ambaye ni mwanamke, haiwezekani kila mwezi siku 7 hafundishi. Wanafunzi watasemaje? Watamchora. Leo mwalimu hakuja, basi wamo, leo wamo, itakuwa anajikashifu. Na kwa hivyo kama ni kazi yake yeye kufundisha Qur'ani, huyu ni dharura ya kazi na aendelee, na inshallah hana dhambi, lakini afanye yale mambo ya msingi tu katika kufundisha, isiwe tena naye anajifaragua kwa kufanya kilichoruhusiwa na kisichoruhusiwa, anakwenda afanye kwa kiwango kinachohitajika. Kama ni kumsikiliza mwanafunzi amsikilize, kama ni kumkosoa amkosoe, kama ni kumrekebisha amrekebishe. Akimaliza basi ataruhusiwa. Na ikiwa mfano yeye amehifadhi Qur'ani kichwani mwake na kwamba lazima kila mwezi afanyeje, aipitie, vinginevyo itatoka, huyu naye atafanyaje? Ataruhusiwa kwa dharura hiyo. Yamefanyika mashindano ya Qur'ani ya wanawake, huwezi kuwauliza we mwanangu, siku zako lini na lini, tupange ratiba ya mashindano. Haya, huyu asema mwisho wa mwezi, yule asema mwanzo wa mwezi, yule asema kati ya mwezi. Mtaipata hiyo siku ya mashindano ya wanawake? Kila siku mtakayofanya kuna mmoja ana red card, lazima tu. Kwa hivyo hawa kwa sababu wamo ndani ya mashindano, mtapanga ratiba tu, wakija kwenye mashindano wataruhusiwa kufanya mashindano yao bila kukashifiwa, nani yuko hivi, nani yuko vipi. Tumevamiana? Na kuisikiliza Qur'ani, kuisikiliza sio kuisoma. Kuisikiliza, hakuna mwanachuoni anayesema kuwa mwanamke akiwa kwenye ada zake au akiwa kwenye damu ya uzazi asisikilize Qur'ani. Hakuna mwanachuoni anayesema hivyo. Kuisoma ndo linalozungumzwa na wanavyuoni. Sasa kama kafungua tu simu yake anaisikiliza, hakuna tatizo. Lakini kama anakwenda anasoma kama vile msahafu kwenye simu, tunapendekeza ikiwa hana dharura ya mashindano au ya ualimu wa Qur'ani, bora aache mpaka siku zake zifanyeje, zipite.